Tuko na mwanadada anaitwa Muhtaji au kipenda muite Taji Mubaraka Mwinshehe. Ni mtoto wa gwiji la muziki wa bendi hapa nchini Tanzania. Mubaraka Mwinshehe amefanya vitu vingi sana. Unataka kujua kwamba mtoto wa nyoka ni nyoka? Basi subiri uone hapa. Mimi naitwa Timothy Chelula, karibu kwenye sala pili. Niko na
Ya, huko na Irene Haula aka Sa aka the Host. Kama ambavyo amesema TC, leo tuko na mwanadada binti wa mwanamuziki nguli nchini Tanzania ambaye alifariki mwaka 1979. Alikuwa na miaka 34 fulani. Kwa hiyo ni watu wengi ambao waga wanadhani kwamba alifariki akiwa kijana, nani mzee kama hawa wengine, lakini hapana, alifariki katika umri mdogo sana. Leo tuko na binti yake, tutajua mengi sana kuhusu yeye. Karibu.
Na labda kabla hatujamtambulisha na kupiga naye story, nafikiri kwanza tupate kwanza akiamshe kidogo.
Burudani. Yeah.
Kama AC nani bana bana kidogo.
Pa, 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 pa. Tan, tan, tan. Yeah.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka, haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida.
Kama shida. Oh.
Kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho.
Woo. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam.
Shida kamwe haikosekani hata kama siku ya harusi, na uwe na mapesa mengi, ipo shida go. Haina ngoja wala aibu, popote shida hutokeza, kwa masikini matajiri wote shida. Kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho.
Tan, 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 tan. Tan, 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 tan. Yeah. Yeah. Da, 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 da. Da, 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 da.
Hakuna kitu kibaya sana humu duniani kama shida, haichagui mtu siku wala mwaka go. Haina katu taarifa, shida wingi ya shida bila hodi, si mtoto wala mkubwa, wote shida. Kila siku shida shida, ishi mpaka siku ya mwisho. Shida haina ngoja ngoja,
Oh, shida, hey.
na uwe na mapesa mengi,
Oh, shida.
shida popote hutokeza.
Oh, shida.
Ukujia siku una pesa,
Oh, shida.
mama yeye, oh mama yeye.
Oh, shida. Oh, shida.
Shida haina ngoja ngoja,
Oh, shida.
shida haina ngoja ngoja.
Oh, shida.
We! Miziki ya wakubwa.
Hebu rudia tena.
Man. Hey. Ooh. Ah.
Unasikia utamu?
Eh. Mbona ndo kama tunaanza hivi.
Hapo unaichukua pembeni, unaichukua hapa. Subiri kwanza, subiri kwanza. Leo hatari.
Tuko miziki ya wakubwa leo.
Leo ukisikia hatari au ukisikia hatari fire, mtazamaji wa Showcase, ndio hii.
Ndio leo.
Leo ni hatari, leo ni hatari. Tuko na mtoto wa gwiji la muziki hapa nchini Tanzania, marehemu Mubaraka Mwinshehe. Taji, tuanzie hapo. Unajisikiaje kwanza kuwa mtoto wa Mubaraka Mwinshehe? Hilo tu kwanza.
Najisikia vizuri, nasikia fahari kubwa kuwa mtoto wa mwanamuziki mkubwa Tanzania.
Kwa mama mko wangapi? Kwa mama yako wewe?
Kwa mama tuko wanne, lakini kwa mzee tumezaliwa wawili. Niko mimi na kakaangu.
Wewe na kaka.
Okay.
Nani wa kwanza, wewe ama ni yeye?
Kakaangu ndo wa kwanza alafu mimi.
Naye ni mwanamuziki?
Hapana.
Yeye kama kufanya tofauti.
Tofauti.
Jina lako halisi ni nani? Maana kuna Mutaji, alafu kuna Taji. Sisi wengine tunafanya mafupisho tu. Dada Taji, dada Taji.
Jina langu kabisa naitwa Muhtaji.
Muhtaji.
Muktaji.
Muhtaji Mbaraka. Lakini wananikatisha wanaita Taji.
Taji.
Okay. Una kumbukumbu gani wakati mzee anafariki?
Kumbukumbu sina kwa sababu akifariki mimi nilikuwa na miaka 2. Kwa hiyo simjui kabisa.
Oh. Kwa hiyo hujawahi kumuona?
Hujabahatika kumuona.
Sikubahatika kumuona, sikubahatika
Yes.
Na kaka na yeye?
kumuona. Alikuwa na miaka 4.
Kana miaka 4.
Kwa wote hamjapata.
Wote hamna kumbukumbu kabisa.
Kwa hakuna kitu chochote ambacho mliachiwa na mzee kama muziki. Ni ile damu tu imebakia ya muziki.
Yeah. Na kusikia nyimbo zake basi kwa kama story yake yote tunasikia kupitia kwa
Okay.
Kwa mama.
mama, lakini naye ametangulia mbele ya haki.
Mama naye amefariki.
Amefariki.
Mama naye ashakuwa na element zote za muziki.
Oh, Mwenyezi Mungu.
Yaani
Mama naye alikuwa na elements ambazo za muziki mpaka zikachochea mpaka wewe kuanza kupenda muziki.
hapana. Si tukifariki si wadogo. Kwa hiyo naye alimuacha kipindi kile. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa yani ndo naelezewa story zile kwamba mzee wako yupo mwanamuziki, na mimi naanza kusikia nyimbo zake. Basi ndo nikafuata nilipomaliza shule nikajiingiza kwenye muziki.
Baba yake na mzee Mbaraka alikuwa mwanamuziki?
Hapana.
Hakuwa mwanamuziki.
Hakuwa mwanamuziki.
Wow.
Kwa hiyo Mubaraka Mwinshehe yeye ndo alitengeneza familia ya muziki ambao ndo kina Taji na mjukuu wake.
Yeah.
Na mjukuu
Na mjukuu wake Marisa.
Okay.
Malisa.
Kwa nini ulichagua wewe kuamua kucheza gitaa la bass?
Kwanza mimi nilikuwa napenda gitaa solo. Ndio nilikuwa napenda kama alikuwa anapiga mzee.
Mzee, okay.
Lakini kila anayekutana ambaye nataka nielekeze kupiga ni rahisi kuwapata wapiga bezi kuliko wapiga solo.
Kupiga, okay.
Sasa nikaona basi ngoja tu nijifunze.
Ujifunze hivi.
Na kipindi
Kwa solo haupigi kabisa au una gusa gusa gusa?
nagusa kidogo kidogo tu, lakini ndo nikaelemea huku sana kwenye bezi.
Nikurudishe nyuma kidogo. Nyie ni wenyeji wa wapi? Mkoa gani?
Sisi ni Mzenga, Kisarawe.
Kisarawe. Kwa mzee ni Mzaramo.
Kisarawe, Mzenga. Mzaramo.
Okay. Ndugu zake kina Musa Saidi Bonge.
Zalamu uji kabisa.
Wazalamu wanasema Wazalamu wana maneno shekhe. Mzalamu mwizi ampigi.
Anampiga kwa maneno.
Anamuita anamsema mpaka anakufa.
Wakati hapa dada Taji anaonekana mpole, kwa sasa sijui leo naye ni Mzalamu gani huyo?
Sasa wewe Mzalamu gani umekuwa mpole namna hii?
Kwa kweli.
Na labda umix alochanganya. Mamangu Mwarabu, kwa hiyo nimechanganyika kidogo, nimekuwa sio kama Mzaramo kabisa ile.
Okay. Pure, yes. Kwa wewe una uhabeshi kidogo.
Lakini pia na Arabu pia wanakusema kwa maneno pia vile vile. Kwa hiyo iko mule mule. Kwa hiyo hajakimbia sana.
Kwa una uhabeshi kidogo ndio umechangia kukufanya uwe polite.
Hamna excuse.
Yeah.
Okay. Gitaa la bass ulianza kujifunza miaka mingapi iliyopita?
Nafika miaka 10.
Miaka 10.
Yeah.
Toka umeanza kujifunza rasmi.
Yeah.
Okay.
Lini ulianza kusema sasa napiga gitaa na enjoy? Unaitwa kwenye mabendi?
Muda kidogo sikumbuki.
Unakumbuka?
Mm.
Kwa sababu nimeanza hivyo taratibu taratibu, nilikuwa napiga tu, siwezi kuimba.
Yeah.
Baadaye nikajifunza, nikawa naweza kupiga na kuimba.
Lakini kabla ya gita ilikuwa ni ulianza kuimba kwanza ndio ukaja ukahamia kwenye gita ama ni gita afu ndio ukaja kuimba?
Nilikuwa naimba kwanza.
Okay.
Nilikuwa naimba kwanza.
Mpaka sasa hivi una nyimbo zako mwenyewe ambazo umezitunga au?
Hapana, kipindi kile tulikuwa tunatunga nyimbo za bendi.
Mm.
Okay.
Lakini baadaye nikasimama.
Sawa. Tumeanza na Shida. Kwa nini umeamua kucheza Shida? Tumeanza kucheza na Shida hapa leo.
Kwanza naipenda hii nyimbo, alafu inanikumbusha mama alishaniambia
Inakukumbusha nini?
Mm.
kwamba hii nyimbo wakati anarekodi mzee yuko studio, kashamaliza kuirekodi, ameacha iko studio haijatoka, yeye akapata ajali na kufariki.
Mm.
Kwa hiyo wakati ikitoka yeye mwenyewe hajaisikia,
Okay.
Alikuwa ameshafariki.
alikuwa ameshafariki.
Wow.
Kwa hiyo ilivyotoka alirekodi kule Kenya kwenye kampuni ya Polygram kule.
Mombasa.
Okay.
Kwa hiyo ilivyotoka hii nyimbo ikapata tuzo ya Golden Disc, mwanamuziki wa kwanza kuchukua hiyo tuzo. Kwa hiyo lakini ndo ikitoka ameshafariki. Lakini ile tuzo kwa sababu mama alikuwa yuko mwenyewe na anahangaika yuko mwenyewe na sisi wadogo, hakuweza kuipata. Hakuweza kuipata. Alipata tuzo mbili lakini hakuweza kuipata ya Silver Disc, nyimbo ya Mashemeji Wangapi na hii ya Shida. Kwa hiyo na ikavunja rekodi ya mauzo.
Okay. Kwa ile tuzo sasa iliishia wapi?
Hatukuipata. Yeye hakupata, akafuatilia wakati huo hapa anafuatilia kwa waziri wa michezo nini, lakini ndo najua nchi yetu tena.
Hamkufuatilia?
Akafuatilia lakini hamna ufuatiliaji. Kwa hiyo tukaikosa mpaka leo hatujawahi kuipata.
Lakini
Kwa hiyo inawezekana labda tuzo bado ipo, labda ni nyie sasa kuamua kufuatilia ya na mtaipata pia.
ile tuzo lazima itakuwepo. Sema Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano ni msikivu sana. Sisi tunataka kuzungumzia naye kuhusiana na hiyo tuzo. Haiwezekani legend wetu tuzo apewe afu isipatikane.
Ni kweli.
Ungependa kufanya nini Mama Samia kuhusiana na mzee? Na huwa anaangalia showcase.
Kama naweza wizara yetu kama akafuatilia huyo waziri kufuatilia kwa sababu hata kama ilitoka kwenye kampuni ya Polygram sasa hivi inaitwa Tamasha.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo inabidi kufuatilia, lakini mpaka hiyo Tamasha ilikuwa inafuatilia wanasema sisi tumechukua kutoka kwenye kampuni ile hatujaiona.
Okay.
Lakini kama kitu kinafuatiliwa naamini inaweza kupatikana kwa sababu ni tuzo mbili, Golden Disc na Silver Disc.
Na silver.
Okay. Kwa sisi kabla tujafika kwa rais tuzungumze na Mheshimiwa Waziri.
Ndio.
Si ndio?
Yeah.
Mm.
Mheshimiwa Waziri sana tuangalia.
Kabisa, inabidi swala lifuatiliwe sababu mzee lazima gold na silver tukaipokee irudi nchini Tanzania.
Mheshimiwa Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo wafuatilie hilo.
Na michezo.
Haiwezekani legend Mubaraka Mwinshehe apate tuzo mbili tujivunie wa Tanzania alafu mpaka leo hii hatujaziona. Haiwezekani. Kizazi hiki cha sasa hivi tutafuatilia na tunaamini insha Allah
Yeah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu atafanikiwa, atalifanya tufanikiwe tuipate tuzo yetu. Wimbo gani mwingine ambao ungependa mtazamaji ambaye anaangalia showcase sasa hivi tuburudike nao?
Esther.
Yes.
Esther.
Ah.
Kwa nini Esther?
Esther huu nilifika kule Kenya, nenda kuna kipindi nilialikwa naenda kwenye festival, tukaenda hadi kwenye studio kule ambayo aliporekodi mzee.
Mm. Mm.
Yule mtu wa kule ambaye yuko kule akanambia katika nyimbo mzee alirekodi, alikuja hapa alirekodi albamu. Sasa nitakiwa albamu iwe na nyimbo 6, lakini alikuwa na nyimbo 5.
Mm.
Akaambia huwezi kurekodi nyimbo 5, albamu lazima iwe na nyimbo 6.
Nyimbo 5 6.
Akaambia basi sawa. Nasikia akaita wanamuziki wake pembeni, akaandika hapo hapo, akaingiza alipofika ndo akapiga huo Esther studio. Ameweza kuutunga hapo hapo studio na kurekodi hapo hapo.
Kwa ameurekodi, ameutunga akiwa na rekodi.
Akiwa na rekodi hapo hapo studio.
Upo?
Hapo hapo studio na kurekodi hapo hapo.
Yani 2 in 1 inaitwa hiyo. Mm. Kamaliza hapo kila kitu.
Kwa sababu alikuwa na uwezo huo wa kutunga.
Sasa
Mama anasema saa ingine anaweza kaamka hata usiku saa 9.
Mm. Okay.
Anaandika, kesho nyimbo imetoka. Akasikia kisa mtaani, anaandika, kesho nyimbo imetoka.
Okay.
Alikuwa na uwezo huo mkubwa.
Ah.
Tumepoteza kizazi ambacho kingekuwa sasa hivi ingekuwaje?
Sasa hivi ingekuwa ni balaa, sababu pia inakuwa ni kwenye umri mdogo sana.
Sasa hivi ndio ma digital platform, kuna YouTube, kuna kustream.
Ingekuwa hatari sana.
Tungekuwa tumeutendea haki sana muziki.
Kweli.
Anyways, twende tukasikilize na kutazama wimbo wa Esther wakati tunakupiga, alafu tukirejea tutapiga story zaidi kuhusiana na Esther.
Sawa. Sasa nimeshatubu ewe wangu, sitaweza rudia tena.
Sasa
Tumeamuliwa na wazee wetu, Yamekwisha. Wa siku zile mwenyewe nimeshaamua, ni heri nikiache kuliko kukuudhi, nisije nikajuta. Sasa nimeshatubu ewe wangu, sitoweza rudia tena. Tumeamuliwa na wazee wetu, yamekwisha. Kilichonizuzua siku zile mwenyewe nimeshaamua, ni heri nikiache kuliko kukuudhi, nisije nikajuta. Sasa nimeshatubu ewe wangu, sitoweza rudia tena. Tumeamuliwa na wazee wetu, yamekwisha. Kilichonizuzua siku zile mwenyewe nimeshaamua, ni heri nikiache kuliko kukuudhi, nisije nikajuta. Esta wangu sikiliza, thamani ya mapenzi ni kusikilizana. Na mimi leo ndiyo mwisho wangu, niliyotenda kwako kweli yanatosha. Na yote haya niliyoyafanya ya kukuudhi wewe, samahani sana penzi wangu. Esta wangu sikiliza, thamani ya mapenzi ni kusikilizana. Na mimi leo ndiyo mwisho wangu, niliyotenda kwako kweli yanatosha. Na yote haya niliyoyafanya ya kukuudhi wewe, samahani sana penzi wangu.
Esther we.
Esta wangu sikiliza, thamani ya mapenzi ni kusikilizana. Na mimi leo ndiyo mwisho wangu, niliyotenda kwako kweli yanatosha. Na yote haya niliyoyafanya ya kukuudhi wewe, samahani sana penzi wangu. Esta wangu sikiliza, thamani ya mapenzi ni kusikilizana. Na mimi leo ndiyo mwisho wangu, niliyotenda kwako kweli yanatosha. Na yote haya niliyoyafanya ya kukuudhi wewe, samahani sana penzi wangu.
Basi wenye majina ya Esther wenye majina ya Esther hapo wanajisikia vibaya mno.
Wanavimba, wanajiona wenyewe wameimbiwa.
Anyway, shout out sana kwa wewe ambaye una jina la Esther popote pale duniani. Kama unaitwa Esther, wewe umeimbiwa na Mubaraka Mwinshehe, ni Esther, na alikuwa na kuomba msamaha.
Yes, dadangu anaitwa Esther Mwishe.
Sema kina Esther sasa msivimbe, yani kama mpenzi wako anakuja kuomba msamaha, usivimbe. Msamehe tu, maisha mengine yaendelee. Sio?